Babe, karibu sana kwenye E Updates kupitia PMTV. Lakini kabla sijakupa story ambazo zime make headline siku ya leo, basi nikupe tu mchongo kutoka PMBet. Kama mpaka sasa hivi bado hauna wala haujui kama magari yanatolewa kama tu ukicheza michezo ya kasino kupitia PMBet, basi nakupa mchongo hapa kupitia promotion ambayo inaendelea right now, inakwenda kwa jina la Royal Win Plus, na kupitia promotion hii hapa basi unaweza ukajishindia gari aina ya Nissan X-Trail au Harrier. Ni kwa urahisi kabisa, ingia kwenye website, andika www.pmbet.co.tz, then ukimaliza hapo utakuta kuna michezo mingi sana ya kasino imewekwa pale kwa ajili yako. Kuna michezo zaidi ya 5,000 kwa ajili yako. Weka kiasi kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Unaweza ukaweka 10,000, unaweza ukaweka 50,000, milioni, wewe tu. Then ukimaliza hapo anza kucheza, huenda wewe ndio ukafata na kuwa mshindi na ukaweza kuchukua gari yako ndinga mpya kabisa kutokea PMBet. So karibu sana kwenye E Updates. Mimi naitwa Suzy Aisuri Babe, na leo kwenye E Updates tuko na BURNA Boy. Alright, siku ya jana ilikuwa ni siku ya mama duniani na tuliona wasanii wengi walisherehekea wakiwa na post picha kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na mama zao, lakini kama mama yako hayupo duniani basi mi naomba tu nikupe pole, lakini pia endelea kumwombea. Sasa msanii kutoka Nigeria BURNA Boy, ni kwamba yeye siku ya jana alimzawadia mama yake gari mpya kabisa aina ya Mercedes Benz Maybach kwenye siku ya kina mama duniani. Na ukiachana na mama yake pia ambaye anakwenda kwa jina la Bozi Ugulu kuwa mama kwake, lakini pia yeye amesimama kama manager wana BURNA Boy. Na nikwambie tu kwamba sio msanii pekee ambaye anasimamiwa na mama yake mzazi kama manager. Ni kwamba tumeona kwa kina Kim Kardashian, mama yao Kris Jenner waga ndo toka wameanza, basi mama yao ndo alikuwa anasimama kama manager wao. So BURNA Boy actually ametisha, lakini pia kuna kitu kingine kutoka kwa BURNA Boy unaambiwa. Alright, siku ya jana BURNA Boy alikuwa Insta live na baada ya kwenda live watu wakawa wameona nyumbani kwake ikiwa ameweka picha ya Davido pamoja na Wizkid. Kwa hiyo ikawa inaonekana kabisa kwamba yeye hana tatizo na Wizkid wala Davido, yeye anaacha waendelee na bifu zao, lakini the end of the day alionyesha kwamba yeye yuko peace na wote wawili na maisha yanaendelea.